Thank you very much. Kwanza wacha nichukue nafasi hii niwakaribishe kina mama wa maendeleo ya wanawake, karibuni sana. Karibuni hapa katika makao haya ya Rais wa Kenya. Najua wengi wenu mumekuja hapa siku ingine, ni kweli? Eh? Kuna wenye wanakuja hapa mara ya kwanza? Eh? Hebu nione wale wanakuja hapa mara ya kwanza. Haya, karibuni sana. Karibuni sana. Unajua, kuna mtu mmoja alikuja akalalamika kwangu. Kaniambia State House ni mahali ya mabalozi, marais na wale wengine, lakini sasa siku hizi tukifika State House tunakuta tu watu raia wako huko wana sijui. Akajaribu kuniambia ati nimeteremsha kiwango ya State House, lakini nikamwambia nimeinua hali ya wananchi wafike kwa State House. So karibuni hapa leo, na mimi najua nyinyi ni watu wa shughuli mingi. Eh? Mara mtatusaidia kuchunga watoto, nyinyi ni wakulima sugu sana, nyinyi ni wafanyabiashara. Kwa hivyo kupata nafasi sio rahisi, lakini mimi nawaomba mkipata nafasi ingine kidogo mnitembelee tena. Si ndio? Asante sana, asante sana. Mimi asanteni, asanteni sana. Mama Mheshimiwa patron wetu Mama Beth Mugo, the Council of the Wise. Nimeambiwa ya kwamba kuna watu Council of the Wise wako hapa. Chairperson wetu wa maendeleo Mama Rehab Muhiu na kina mama wote. Mimi nimefurahi sana kwamba nimepata hii nafasi ya kukutana pamoja na nyinyi. Kama vile imesemekana hapa, maendeleo ya wanawake ni is a household name. Ni tukilelewa sisi tulikuwa tunajua kuna maendeleo ya wanawake, na maendeleo ya wanawake imeshiriki katika maendeleo ya taifa letu la Kenya, sio wanawake peke yake. And I must commend the women of Kenya, the women of Maendeleo ya Wanawake for their contribution to our nation. We have in our midst great women, trailblazers who have made our country what it is today. And I want to say to all the women and to the women who have made this huge contribution to our nation, we owe you, we are grateful, you have made our country better. Na mimi nasema asante sana. Mimi nawashukuru vile vile kwa wale wote ambao wametushika mkono. You know, we are all products of women support. Mimi nikiwa mbunge, wengi walinisaidia nikawa mbunge ni kina mama. Ukiona katika uchaguzi uliopita, kwa wale watu wengi Pigia kura, kina mama walizidi wanaume. Na mimi nasema kwa kina mama wote wa taifa letu la Kenya, asanteni sana. Nawashukuru vile vile, nimefanya kazi na kina mama wengi na nimepata nafasi ya kufanya kazi na kina mama katika viwango tofauti tofauti, na nimegundua ya kwamba ni ukweli ya kwamba what a man can do, a woman can do better. Na pia nikatambua ya kwamba if you want something said, give it to a man. If you want something done, give it to a woman. Eh? Si ni kweli? Na vile mumesikia hapa leo tuko na mawaziri, baadhi ya mawaziri ambao ni kina mama, na nimepata nafasi mzuri sana wa kufanya kazi na wao, and I can be a witness that women can be better leaders. Hapa vile mumeona tuko na mama anaitwa Askul Beatrice kutoka Turkana. Wakati nilipata nafasi ya kumchagua mmoja waziri kutoka Turkana na tukashauriana na former prime minister, tukasema, let us have the first woman Turkana girl to be a cabinet minister of the Republic of Kenya. And I can say mimi nimekuwa mwenyekiti wa East African Community. Na I can bear testimony that Beatrice Askul has been an outstanding